Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu.
23. Karibu sana kwenye meza ya magazeti, tuangaze vichwa vya habari magazeti hapa nyumbani leo yameandika nini, na moja kwa moja niko na gazeti Mwanasport na gazeti Sport Extra leo hii ikiwa ni Jumanne nzuri kabisa, na limeangaza vichwa vya habari vichache sana kuhusu Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans, tetesi za usajili ambacho kinazungumziwa zaidi pia na timu yetu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Bila kupoteza muda, subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Sullivan Provost Boys Secondary School wanatupa udhamini mkubwa sana asubuhi hii ya leo. Gazeti Sport Extra siku ya leo Jumanne, kichwa cha habari kikubwa sana kutoka Simba Sports Club kikisema Benchikha amvuta mbadala wa Chama. Benchikha amvuta mbadala wa Chama. Ni gazeti Sport Extra leo linaandika hivyo. Upande wa Simba bado likisema kwamba kifaa kingine Simba hiki hapa, kifaa kingine Simba hiki hapa. Ni gazeti Sport Extra siku hii ya leo linaandika hivyo. Upande wa Dar es Salaam Young Africans linasema Gamondi atoa kauli ya kibabe Yanga. Gamondi atoa kauli ya kibabe Yanga, asema tukutane ligi kuu, asema tukutane ligi kuu. Ni habari ambayo inapatikana leo kwenye gazeti Sport Extra siku hii ya leo, na tunaona baada ya Yanga kutolewa kwenye kombe la Mapinduzi 2023 pale visiwani Zanzibar, sasa tayari macho yao na nguvu zao zote wanazihamishia kupitia ligi kuu Tanzania bara. Upande wa Dar es Salaam Young Africans bado gazeti linasema kwamba bosi ataja dau la jembe jipya Yanga. Bosi ataja dau la jembe jipya Yanga. Jembe gani hilo? Nakala ya gazeti Sport Extra leo litakupatia undani wa habari hiyo. Upande wa habari za kimataifa, gazeti Sport Extra linasema kwamba Mikel Arteta avunja ukimya Arsenal. Mikel Arteta avunja ukimya Arsenal. Mbappe mali ya Real Madrid. Mbappe ni mali ya Real Madrid. Wale ambao wanafuatilia soka kimataifa zaidi, habari hizo zipo ndani ya gazeti Sport Extra siku hii ya leo Januari 9, 2024. Tukimalizana na gazeti Sport Extra upande wa Simba Sports Club kupitia Mwanasport kata kiu ya michezo na burudani linasema kwamba Benchikha amvaa saa, Benchikha amvaa saa, Simba yatinga nusu kuivaa Singida Fountain Gate. Simba yatinga nusu kuivaa Singida Fountain Gate. Ni habari ambayo inapatikana kwenye gazeti Mwanasport siku hii ya leo. Upande wa Dar es Salaam Young Africans linasema zamu ya Chama kwenda Yanga, zamu ya Chama kwenda Yanga, mbinu za Gamondi zatajwa, mbinu za Gamondi zatajwa. Ni ukurasa wa 3 na ukurasa wa 8. Tumeona katika tetesi za usajili mara kadhaa, dirisha kubwa la usajili na dirisha dogo la usajili, jina la Chama kutoka Simba Sports Club huwa linatajwa sana na imekuwa ni kawaida, lakini tetesi tunatambua ni story au ni zile habari ambazo zinakuwa bado hazijatimia. Vipi ukurasa wa 3 na wa 8, nini ambacho kimeandikwa zaidi siku hii ya leo? Kamata nakala ya gazeti Mwanasport siku hii ya leo ujipatie undani wa habari hiyo. Wapiga kazi wa Afcon, wapiga kazi wa Afcon kwenye gazeti Mwanaspoti leo limeandikwa na ikisema wakati siku zinazidi kukatika kuelekea ufunguzi wa mashindano ya Afcon Januari 13. Ni kuelekea Afcon timu yetu ya taifa Taifa Stars, ukurasa wa 9 una habari kamili. Lakini tukibaki hapo kwenye Afcon linasema makocha wampa mchongo kocha Stars, makocha wampa mchongo kocha Stars. Ni mchongo gani? Wakamata nakala ya gazeti Mwanasport siku ya leo. Star Azam agomea namba ya jezi, Star Azam agomea namba ya jezi. Ni star gani huyo? Kamata nakala ya gazeti Mwanasport siku hii ya leo. Upande wa ligi kuu, kombe la ligi nusu fainali Jumanne, ni Chelsea leo wanacheza saa 5 usiku na ni habari ya soka la kimataifa, ratiba ikiwa inaonekana, lakini pia kubwa zaidi inasema roho ngumu Ten Hag ataka ubingwa England. Roho ngumu Ten Hag ataka ubingwa England, ukurasa wa 19 una habari kamili.
Ni nakala ya gazeti Mwanaspoti ambayo ina habari hizo. Leo kamata nakala ya gazeti hilo ujipatie undani wa habari ambazo nimekuletea siku hii ya leo, lakini pia gazeti Sport Extra kutoka Global likiwa lina habari kamili ndani ya vichwa vya habari ambavyo nimekufikishia siku hii ya leo. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za kupokea wahamiaji msimu huu wa mwaka huu 2024 kidato cha kwanza mpaka cha nne. Shule tayari interviews zimeanza kufanyika pale shuleni kila siku kuanzia saa 3 asubuhi na kwa shilingi 20,000 tu za Kitanzania, na fomu zinapatikana Dar es Salaam Ilala pale Msimbazi Center kwa shilingi 20,000. Shule ina walimu ambao wenye weledi wanafundisha vizuri masomo yote na kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo ya sayansi, biashara na sanaa kwa 100%. Na sifa moja kubwa shule hii, wanafunzi wa kidato cha nne wanapata matokeo mazuri ya kujiunga na kidato cha tano. Shule hii Sullivan Provost Boys Secondary School inatoa pia masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina pia yakiwa yanafundishwa. Tembelea ukurasa wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.